Yes, uhali gani mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa YouTube channel yetu. I hope ni mzima, buheri wa afya tele kabisa. Mambo yakiwa barabara kabisa, mambo yakiwa mazuri. La msingi ni moja tu, kama bado hujasubscribe ama kwa mwanachama moja kwa moja, basi unaweza kusubscribe hapo chini katika hayo maneno yanayopita hapo, na unakuwa mwanafamilia moja kwa moja kabisa. Naweza nikasema kidogo hali ya hewa ama upepo uko vizuri, tusameane, sauti haiko sawa, lakini lengo ni kukupasha tu ama kukujuza taarifa muhimu za kimichezo. Kabla tujakwenda mbele, naomba nikwambie tu nikukumbushe, unaweza kudondosha komenti yako hapo chini na kutuambia unatupata ukiwa wapi ama unatupata kupitia nchi gani. Basi tunakuwa tuko pamoja kabisa mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa YouTube channel yetu. Hii ni channel pekee inayokupa update yenye uhakika na ubora kwa 100% kabisa. Uweze kupata update hizi kokote zaidi yetu sisi tunayokupa burudani za kimichezo kwa muda wote mwanafamilia. Basi jambo likiwa barabara kabisa, likiwa vizuri, bado tukiwepo jijini Tanga Mkwakwani kuhakikisha tunakupatia kile chote kinachojiri katika mashindano haya ya ngao ya jamii. Asi hapo jana baada ya mchezo kutamatika, Simba dhidi ya Singida Big Star, mchezo uliokuwa mgumu kwelikweli. Mchezo huo kwenda kumwamuru Simba Sports Club kutinga mbele na kwenda kumsubiri Da Yanga African, ambapo fainali hiyo itakwenda kuchezwa siku ya Jumapili. Moja mchezo bora kabisa uliochezwa hapo jana, Singida Big Star, timu ambayo ilionyesha upinzani mkubwa kwelikweli, timu ambayo ilifanya Simba kupata tabu ama kutetereka. Kikosi cha Singida Big Star kikiwa kinaongozwa na Beno Kakolanya, golikipa ambaye alitokea katika klabu ya Simba FC. Moja ya golikipa bora kabisa hapo jana, lakini alishindwa kuwika makali yake kwa kutokuzuia penati hata moja ya wachezaji wa klabu ya Simba FC. Mchezo huo uliotamatika kwa aggregate ya goli 4-2, klabu ya Singida Big Star ikiwa imepata penati 2 na klabu ya Simba FC ikiwa imepata penati 4. Moja kwa moja aggregate hiyo inakwenda kumpeleka Simba Sports Club katika hatua kubwa kabisa ya fainali, ambapo anakwenda kukutana na Da Yanga African, ambapo Da Yanga African wao wakiwa wamemtoa Azam FC. Moja ya jambo kubwa kabisa napenda kukwambia katika hizi fainali ni fainali ya kisasi, vita pamoja jasho na damu, kwa maana hawa watu wawili wakikutana hapa, nazungumzia Simba Sports Club pamoja na mpinzani wake Da Yanga African, basi hupata moja ya mechi bora kabisa ambapo watu wote watategemea kupata mambo makubwa kweli kweli. Da Yanga African wao wakiwa tayari wanazidi kujipanga na kujiimarisha kuisubiria siku mwafaka ifike rasmi sasa waende katika kile kinyang'anyiro ama kipute kipute. Simba Sports Club wao nao wakizidi kujiweka sawa ama kujiimarisha rasmi sasa kwa kwenda kupambana ile vita mangwe iliyobaki na kuja kukamilisha duru la Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo rasmi itafunguliwa tarehe 15 kwa mechi kadhaa kuchezwa. Basi jambo kubwa hii leo nililokuandalia kutoka katika klabu ya Simba, tukipiga hodi hadi walipoweka kambi klabu ya Simba na kutazama mazoezi yao. Unaambiwa hii sasa sifa klabu ya Simba FC imefanya kufuru, wanafanya mazoezi kama vile wako vitani. Moja baadhi ya picha tulizokuandalia kama unavyoziona hapo juu ama hapo mbele kwenye video yako, hizo ni picha ambazo tumezitoa moja kwa moja katika klabu ya Simba FC ambapo wameweka kambi yao jijini Tanga Mkwakwani, wakijiimarisha kwenda kushuhudia ama kwenda kuvaana na klabu ya Yanga African siku ya Jumapili. Simba FC wanafanya mazoezi usiku na mchana ili tu kuhakikisha wanakwenda kutengeneza historia mpya ya soka ambapo kwenda kumfunga mtani. Moja jambo kubwa kabisa wananchi wakiwa wanasubiria ama mashabiki wa mpira wa miguu wa klabu ya Simba, basi ni kuona namna gani klabu ya Simba inakwenda kumfunga mtani. Hapa namzungumzia Da Yanga African.
Mwalimu Robertinho akionekana mwalimu bora kabisa pamoja na timu nzima ikizidi kuimarisha safu ya ulinzi pamoja na safu ya viungo kuhakikisha wanakwenda kuleta ushindani katika mchezo huu ambao Yanga African ana cha kupoteza, moja kwa moja atahitaji kuondoka na pointi tatu. Walimu wakizidi kutoa mifumo pamoja na mbinu barabara kabisa za kwenda katika mchezo huo. Robertinho akisikika kulia sana pamoja na Kanuti, kumzungumza sana Kanuti ama Putin, maana yeye ndio kiungo mchezeshaji, pamoja na Fabius Ngoma kuhakikisha wanakwenda kutekeleza majukumu yao, kwa maana kwamba kiungo kikifa basi timu inakwenda kuwa ngumu kweli kweli. Klabu ya Simba ikizidi kujimarisha, kukaza misuli kuelekea mchezo huu ambapo utakwenda kuchezwa siku ya Jumapili na ndio mchezo wa fainali pekee. Kwa namna yoyote mshindi lazima apatikane. So Simba FC ikizidi kufanya mazoezi na kuona namna gani wanakwenda kuperform mchezo huo, basi unaambiwa Clatous Chama naye ashamaliza ile adhabu yake ya mchezo mmoja, tayari naye kwenda moja kwa moja siku ya Jumapili kuhakikisha anakwenda kumvaa Yanga African. Kwangu mimi naweza nikasema sasa kila mmoja anakwenda kuonyesha usajili wake ama kumuonyesha mwezie nani amesajili wachezaji na nani amesajili magarasa. Young African wakiwa na wachezaji rukuki kabisa, mmoja mchezaji ambaye aliumia katika hatua ya awali Skud, lakini tunaambiwa tayari majeraha yake amesharekebishika na rasmi siku ya Jumapili atakuwepo uwanjani. Simba FC kumbuke tu Onyango alitoka dakika za majeruhi, lakini naye tumeambiwa tayari mchezaji huyo ameshakuwa yuko fiti kalikiti, moja kwa moja siku ya Jumapili yupo katika kikosi cha kwanza. Simba FC ikizidi tengeneza wigo mpana, Miquissone tukimwona yupo katika mazoezi ya kupiga penati pamoja na kufunga rasmi. Sasa jeshi likijiandaa kwenda kutekeleza zile dakika 90, nani atakwenda kuziamua ama nani atakwenda kuwa mbabe dhidi ya mwenzie? Tukisubiri dakika 90 za Simba na Yanga ziende zikatupe majibu, basi mimi nikwambie tu katika michezo hii mengi huzungumzwa, mengi ongelewa, lakini kubwa natakiwa uchukue nafasi yako wewe kutokukaa mbali kabisa na TV zetu za mkononi ama YouTube channel zetu, maana sisi kazi yetu ni kukuhakikishia tunakupa update mbalimbali kwa wakati sahihi. Jambo la mpira wa miguu likiwa limehamia jijini Tanga Mkwakwani, ama unaambiwa huku ndio mapenzi yalipozaliwa, moja kwa moja kusubiri kwenda kuona siku ya Jumapili kipi kitajiri, kipi kitaendelea. Mimi jambo langu la msingi, endelea kuwa nasi YouTube channel yetu. Nikukumbushe tu kama bado hujasubscribe basi unaweza kusubscribe, kwa maana unakuwa mwanafamilia moja kwa moja. Lolote tutakaloliweka basi wewe unalipata kwa wakati sahihi. Huo ndio ujanja na hilo ndio jambo bora. Mimi nikwambie tu kwa wakati wako mwingine, kwa sasa hivi mimi niseme asante, narudisha kipaza sauti kujiandaa kuweka koo langu sawa kwa ajili ya siku ya Jumapili, ambapo moja kwa moja tutakuja kupeana update za kimichezo kwa namna pekee kabisa. Sitakuwa peke yangu, nitakuwa na wachambuzi wenzangu wengi kabisa ambao tumejiandaa na jopo la wachambuzi mahiri kabisa kutoka Mangalatv, ambapo sisi tutakuletea update za moja kwa moja pamoja na matangazo ya moja kwa moja mpira miguu kutoka huku jijini Tanga Mkwakwani. Jambo lako wewe la msingi kuendelea kuwa nasi tu. Pia unaweza dondosha comment yako hapo chini, niambie unatupata ukiwa wapi ama unatupata ukiwa mkoa gani. Utakuwa umetisha kabisa mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa YouTube channel yetu. Basi baada ya kusema hayo, mimi niseme asante kwa wewe uliochukua time yako na kuendelea kunisapoti ama kuisapoti TV yako janja kabisa ya mkononi, maana bila ya wewe sisi kwetu si kitu. Niseme kila jambo lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho. Basi sisi nasi tumetamatika kutokea jijini Tanga Mkwakwani. Asanteni.